Oh yes, ladies and gentlemen, inaitwa Micharazo Time, Dodoma FM Radio ambayo sasa hivi unaisikiliza. Asante kwa kuchukua muda wako na kuhakikisha kwamba unabaki na sisi hapa, lakini ikiwa ni mwendelezo katika kipindi ambacho kimekuwa kikizungumza kuhusiana na matumizi sahihi ya internet au mitandao, kwa namna gani pia ambavyo inaweza ikakunufaisha wewe. Leo tupo katika makala nyingine tena ambapo leo tunaangazia katika fursa za kidijitali, kwa maana kwamba kutumia mitandao ya kijamii kwa biashara na kuweza kujenga jina kwa maana ya branding. Kwako wewe pia ambaye sasa hivi unasikiliza, unadhani ni kwa namna gani pia hivi vitu vyote unaweza ukavifanya na baadaye pia vikawa na manufaa mazuri, lakini pia ikaja kukusaidia katika kile kitu ambacho wewe binafsi pia umekuwa ukikifanya. Sasa leo tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na watumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wamekuwa wakitumia kwenye upande wa kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba mtu anatumia mitandao ya kijamii kujitangaza kibiashara. Lakini ukiachana na hao pia ambao wamekuwa wakitumia kujitangaza kibiashara, kuna wale ambao wamekuwa ni watumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia ndo wamekuwa wakiona sasa hizo biashara. Haya, karibu sana. Mimi naitwa Benibeti, lakini pia nakumbusha kwamba kwa wewe sasa hivi unaisikiliza Micharazo Time ya Dodoma FM Radio, popote pale ambapo ulipo, una nafasi kubwa sana ya kuweza kuniandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984, ukiniambia kwamba wewe ni nani, lakini ni kwa namna gani mitandao ya kijamii inakusaidia katika biashara zako, au unatumiaje mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba unatangaza biashara yako. Kwa wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii, inawezekana ikawa ni Facebook, inawezekana ikawa ni Instagram, inawezekana ikawa ni TikTok, lakini pia X kwa maana ya kwamba Twitter zamani. Kwa tuambie tu hapa kupitia 0710666984 unatumiaje mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara. Baadaye baadaye hivi napata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini hii ni Dodoma FM Radio. Mitandao ya kijamii sio kwamba ni burudani tu pekee, lakini nyenzo pia ambayo ina nguvu kubwa sana sasa hivi katika kukuza biashara, lakini pia kujenga jina kwa maana kwamba branding na kuweza kupata kazi mitandaoni. Pia watu wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata kazi, wajasiriamali wengi pia na wafanyakazi huru, kwa maana kwamba wale freelancers wanatumia pia majukwaa kama Facebook, Instagram, WhatsApp Business pamoja na LinkedIn kwa ajili ya kuanzisha na kuweza kukuza biashara zao kwa mafanikio zaidi. Kwa hiyo wewe kama unaisikiliza Micharazo Time muda huu, inawezekana ikawa ni fursa kwako wewe kuweza kujua sasa namna gani pia ambavyo naweza nikaitumia mitandao ya kijamii ili pia iweze kuninufaisha na kila kitu pia kiweze kukaa kama vile ambavyo inatakiwa. Ukitumia mitandao ya kijamii inaweza ikakusaidia pia kuweza kuwafikia watu wengi sana. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho ni muhimu zaidi katika kuunda wasifu wa biashara, it's okay unatumia hiyo mitandao ya kijamii, lakini sasa kuna lazima uweze kuunda wasifu wa kitaalamu kabisa ambao wenyewe umeboreshwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na huu utakusaidia pia, kwa maana kama mtu akiingia kwenye akaunti yako ya Instagram au ni Facebook au ni X, akiona wasifu wako tu pale, inawezekana pengine ukamsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kushawishika kutumia bidhaa yako au kwenye biashara yako. Sasa hatua za kuweza kuunda wasifu wa kibiashara, cha kwanza unaambiwa kwamba unatakiwa uchague jukwaa ambalo ni sahihi kabisa. Kwa mfano kama unachagua Facebook, unaweza ukachagua hiyo, lakini bora pia kwa kushirikiana na jamii, au sio, na kuweza kutangaza kwa matangazo. Lakini pia kama utachagua Instagram ni sawa, lakini yenyewe unaambiwa kwamba inafaa zaidi kwa maudhui ya picha na video. Lakini kama unachagua WhatsApp Business ni nzuri pia kwa mawasiliano ya moja kwa moja na wateja, kwa maana kwamba kujibu na vitu vingine pia. Kwa hiyo inawezekana ukachagua kitu ambacho ni sahihi kabisa na baadaye kikakusaidia. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya pale ni kuweza kuandika wasifu wako vizuri na wa kueleweka. Unaweza kutumia jina la biashara ambalo liko wazi kabisa na nembo, kwa maana kwamba logo ambayo ni rasmi kabisa. Lakini pia unaandika maelezo ya kitaalamu kabisa, huduma ambazo unazitoa, mahali ambapo upo na mawasiliano. Unaweza ukaweka pia ujumbe wa kuweza kuhamasisha wateja wako. Kwa mfano, labda tuma ujumbe kwa oda kwenye biashara yako, so mtu atatuma pale na mwisho wa siku pia itakusaidia. Lakini kingine pia unaambiwa kama unaweza kuchapisha maudhui bora kabisa, lakini sasa hii inatakiwa iwe frequently, kwa maana ya kwamba ni mara kwa mara, na unaweza ukatumia pia picha na video zenye ubora wa juu sana, lakini pia ukadumisha muonekano Thabiti kabisa. Kwa maana ya rangi, fonti, tunasema kwamba ni yale maandishi pia ambayo unakuwa unaitumia pale kwa ajili ya ili profile yako iweze kuonekana vipi, lakini pia katika mtindo wa mawasiliano mazuri kabisa kiasi kwamba mtu akishaona tu pale anajua kwamba ni kitu gani pia ambacho anatakiwa kukifurahia au kukifuata kutoka kwako wewe. Si amekufuata, basi hata muonekano wa akaunti yako inavyoonekana pale kwenye wasifu wako, basi unatakiwa uwe pia ambao una mpangilio mzuri kabisa. Lakini hiyo ni utangulizi tu kwa yale ambayo tupo nayo leo hapa kupitia Micharazo Time katika kipindi hiki ambacho tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wao pia wameona fursa na kuona hii inaweza kuwapatia msaada katika biashara zao ambazo pia wamekuwa wakizifanya. Lakini pia tunaona siku hizi namna ambavyo madalali wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kutangaza kazi zao ambazo wamekuwa wakizifanya. Let's say kuna vyumba, kuna magari, kuna pikipiki, kuna viwanja, nyumba na vitu vingine vyote pia ambavyo vimekuwa vikiwahusu kama madalali. Lakini pia tumekuwa tukiona watu ambao wamekuwa wakifanya graphics, vile ambavyo wanajitangaza kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumekuwa tukiona watu ambao wamekuwa wakiuza mazao, namna ambavyo wamekuwa wakijitangaza kupitia mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo hapo. Wa kwanza kumsikiliza hapa anaitwa Joel Kibona, ambaye yeye pia amekuwa ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii katika biashara na imeweza pia kumsaidia katika biashara zake ambazo amekuwa akitangaza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kumsaidia pia kuweza kufikia watu wengi zaidi. Tumsikilize Joel Kibona kwa upande wake, anawezaje kutumia mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara?
Kwa dunia ya sasa kutumia mitandao ya kijamii katika fursa ya kibiashara ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kitu cha kwanza inaweza kufanya ukawafikia wateja wako kwa upana zaidi, wale wateja ambao ni wa nje ya eneo lililopo, lakini pia wateja wa ndani. Pia inaweza kusaidia kupitia mitandao ya kijamii, inasaidia kupata mawasiliano ya moja kwa moja baina yako na mteja endapo akawa amefurahishwa na huduma yako au kuna huduma anaitaka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kupitia mitandao ya kijamii, anaweza kupitia comment akatoa maoni yake au akahitaji kitu fulani, lakini na wewe ukamjibu moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya faida ya ambayo tunaipata kupitia mitandao ya kijamii, tunapata hiyo fursa, lakini pia kupata kuweza kujitangaza zaidi kwa gharama nafuu. Mfano kulipia zile ad, unaweza ukalipia, gharama yake huwa si kubwa sana, ni gharama ya kawaida, lakini unawafikia wateja wengi au watu wengi zaidi, ambapo utakuwa unaweza kujitangaza kibiashara.
Okay, na ni kitu kizuri sana ambacho umekizungumza hapa, lakini mimi binafsi ningependa kujua pia inakusaidiaje wewe binafsi katika kujitangaza kwenye biashara zako. It's okay unatumia, lakini sasa inakutangaza vipi, kwa kiwango kipi watu ambao umekuwa ukiwahudumia?
Binafsi mitandao ya kijamii inanisaidia kujitangaza kwenye biashara. Mfano naweza kuonesha bidhaa au huduma ambayo ninaitoa kwa ubora wangu. Kwa hiyo mtu ataweza kuona ubora wa bidhaa ambayo naitoa au huduma, lakini pia naweza nikapata mrejesho wa moja kwa moja kutoka kwa wateja wangu. Mfano nimeonesha bidhaa, mteja kama nimewahi kumhudumia anaweza akaonesha akaleta mrejesho wa kile ambacho amekipata kutoka kwangu, lakini pia naweza nikapata kama ni changamoto naweza nikaichukulia hatua kwa uharaka zaidi kutokana na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatusaidia sana kutangaza biashara au huduma.
Katika swala la matumizi ya hii mitandao ya kijamii katika fursa mbalimbali pia za kibiashara, tunafahamu kwamba kuna vitu pia ambavyo unaweza ukavizingatia na vikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana, kama ambavyo nilianza kuzungumza pale mwanzoni kwenye utangulizi. Unazingatia nini hasa hususan katika kujibrand?
Kitu pia ambacho ninazingatia katika kujibrand kwenye kupitia mitandao ya kijamii, kitu cha kwanza ambacho ninazingatia ni ubora wa picha au video, na kisha nimeposti video ambayo au picha ambayo ina quality nzuri, ubora wake, lakini pia aina ya rangi, aina ya picha, naweka picha ambazo zitavutia, lakini pia kuna kuzingatia ratiba ya machapisho, kwamba unajua kabisa muda fulani natakiwa Posti, na huu muda ambao ninaposti ni muda ule ambao tunasema ni prime time, ambao muda mwingi ambao watu wengi wanaweza wakaona ile chapisho lako au wakaona ile posti yako ikakusaidia kujibrand. Lakini pia kuna ule uendelevu, consistency. Lazima uzingatie consistency. Uweze ukawa umeposti leo then unakuja kuposti labda baada ya mwezi. Kwa hiyo ile consistency pia ni muhimu, kwa sababu itakusaidia watu kujua unajihusisha na kitu gani. Pia kuzingatia kuwa updated, yani uwe tuseme kuwa makini au kuhakikisha unakuwa karibu na watu wako, unazingatia ile engagement. Kama kuna swali wameuliza au wamekutumia message DM na nini, unawajibu kwa wakati. Hiyo itasaidia wewe kutengeneza image yako au brand yako kuwa nzuri zaidi. Kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii katika matumizi ya biashara, naweza nikawashauri baadhi ya vitu ambavyo wanaweza wakazingatia ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya kwenye biashara zao. Mfano, kitu cha kwanza unatakiwa kuzingatia ubora wa picha au video. Ile video ambayo unaiposti au picha ambayo unaposti kuhusiana na bidhaa yako, hakikisha inakuwa na ubora, inaonekana vizuri, lakini mwanga umezingatiwa. Kwa hiyo picha inavyozidi kuwa bora au video inaonyesha ni jinsi gani pia bidhaa yako au huduma yako ni bora. Lakini kitu cha pili, unatakiwa kuwa na content plan, yani ule mpango wa kuposti hayo maudhui. Mfano, unaweza ukawa umeandaa mpango wako wa wiki, mwezi, ukajua unaposti kwa kuzingatia ule plani yako ya maudhui au content plan. Lakini kitu kingine unatakiwa kuzingatia kuwajibu wateja kwa haraka, kuonesha ni jinsi gani uko active. Mteja akiwa amekudm unamjibu, mteja akiwa ana shida hii unamjibu kwa wakati. Hiyo inaweza ikasaidia pia kupata matokeo chanya kwenye biashara. Na kitu kingine unatakiwa kuzingatia maelezo sahihi yanayohusiana na biashara yako au bidhaa yako. Hii itakusaidia kutokuwa na jumbe nyingi ambazo zinaonyesha ukakasi wa kile kitu ambacho umekiposti. Yaani biashara yako, onyesha zile details za muhimu ambazo mteja akiona anakuwa anaelewa moja kwa moja bila kuwa na maswali mengine ambayo yanaweza akampa utata. Lakini kitu kingine pia ni kuzingatia consistency. Consistency, ule mwendelezo au mtiririko wako. Unajua kabisa mimi natakiwa ni posti, yani mfano unaweza ukawa unaposti kila siku. Kwa hiyo kama umeplani kwamba kila siku au kila wiki ndani ya siku kadhaa, make sure unafanya hivyo kila huo muda unapofika ili kuto kuwachanganya wateja wako. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ni kufuatilia takwimu, zile analytics ambazo zinatokana na ile posti yako ambayo umeiposti. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia ni watu wa inawafikia watu wa aina gani, watu wa umri gani, hiyo pia itakusaidia. Lakini pia kitu kingine unatakiwa kuepuka makosa ya kibiashara. Haya makosa ya kibiashara, kwenye makosa ya kibiashara ni kuhusiana na kutochanganya akaunti yako ya kibiashara na akaunti binafsi ili kuto kuwachanganya wateja. Kwa hiyo unapokuwa una akaunti yako binafsi itumie kwa matumizi binafsi, na akaunti ya biashara itumie kwa ajili ya biashara tu. Nadhani haya yanaweza nikawa na machache ambayo naweza nikashauri na yanaweza yakawa na matokeo mazuri zaidi.
Haya bana, kama ambavyo tumemsikia hapa Joel Kibona, namna ambavyo amekuwa akielezea kwa upande wake vile ambavyo mitandao ya kijamii imekuwa ikimsaidia katika biashara mbalimbali pia ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia kwa wewe ambaye sasa hivi unasikiliza, ni kwa namna gani pia itakuja kukusaidia na kufanya mambo yako pia yaweze kwenda sawa kama vile ambavyo yanatakiwa. Nakukumbusha tu kwamba una nafasi kubwa sana kuweza kuwasiliana na sisi hapa au kushare chochote kile, kwa maana ya kwamba kushiriki kutokana na kile ambacho unakisikia hapa kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984. Ukituambia wewe ni nani, unaisikiliza Micharazo Time kutokea wapi, na ukituambia kwa undani zaidi kwamba unatumiaje mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara zaidi, kwa maana kwamba kujitangaza ili pia watu waweze kuona ni kitu gani pia ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Lakini kupitia mitandao ya kijamii unaambiwa kwamba maudhui mazuri huvutia wafuasi na kuongeza ushirikiano, kwa maana ya kwamba kufanya engagement na kusaidia pia kuweza kuongeza mauzo. Lakini pia aina ya maudhui pia ambayo unaweza kuchapisha, kwa mfano unaweza kuchapisha Machapisho ya elimu, unatoa taarifa ambayo inahusiana na sekta yako, kwa maana kwamba ni kitu gani ambacho unakifanya. Inawezekana wewe ni mtu wa afya, ukatoa elimu kuhusiana na masuala ya afya. Lakini pia maudhui ya nyuma ya pazia, kwa maana kwamba pengine inawezekana ukawa unaonyesha timu yako, mchakato wa utengenezaji au safari ya biashara yako na vitu vingine pia ambavyo naamini kwamba vitakuwa na impact kubwa. Lakini pia ushuhuda kwa upande wa wateja, na hapa unakuwa unajenga uaminifu kwa kushiriki pia maoni chanya kutoka kwa wateja wako, kwa maana kwamba wao si ndio wametumia bidhaa yako, kwa hiyo watakuwa wanatoa ushuhuda sasa. So unaweza ukafanya hivyo vitu pia vikakusaidia. Lakini pia promotion na punguzo, so unatangaza mauzo maalum kabisa au ofa ambazo inawezekana zikawa ni za kipekee kabisa na zikakusaidia. Lakini katika mbinu bora za kuweza kuunda maudhui, kwanza unashauriwa kwamba tumie picha na video pia ambazo zina ubora wa juu sana, huwa zinavutia na kuweza kuongeza pia ushirikiano. Unaweza kaandika pia maandishi mafupi, kwa maana kwamba ya wazi na yenye kuvutia. Hapa pia unazingatia zile fonti, kwa maana kwamba maandishi yanavyoonekana itakusaidia pia. Unaweza kutumia hashtag ili pia kuweza kufikia watu wengi zaidi. Kwa mfano hashtag biashara Tanzania. Ukifanya hivyo itasaidia mtu akiweka tu pale hashtag biashara Tanzania atakupata wewe, hatampata mtu mwingine tena. Lakini pia unaweza kutumia hashtag nunua kwa wazawa. Ukiweka hiyo pia itasaidia vile vile, kwa maana ya kwamba mtu kuweza kujua akiweka tu hashtag nunua kwa wazawa atakupata wewe tu, hawezi kumpata mtu mwingine. Lakini pia chapisha kwa mpangilio, yani angalau mara 3 au mara 4 kwa wiki. Sasa tunasema kwamba kupitia mitandao ya kijamii vile ambavyo umekuwa ukiposti mara kwa mara ndivyo ambavyo unakuwa unapata watu wengi zaidi ambao wanakuwa wanafuatilia kutokana na kile ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Haya, endelea kutumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984. Ukituambia wewe ni nani, unaisikiliza Micharazo Time kutokea wapi, lakini pia ukituambia kwamba unatumiaje fursa za mitandao ya kijamii katika biashara yako, kwa maana kwamba fursa za mitandao ya kijamii katika kutangaza biashara yako kiujumla, wewe inawezekana ikawa inakusaidia, au upo kwenye mitandao, upo kwenye Facebook, upo kwenye Instagram, upo kwenye X, lakini je, unatumiaje katika fursa mbalimbali za kibiashara? Kwa hiyo tuambie kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984. Baadaye baadaye hivi tutapata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe wako. Hapa tunaenda kuungana na mtumiaji mwingine wa mitandao ya kijamii ambaye kwa namna moja pia au nyingine imekuwa ikimnufaisha. Yeye amekuwa akijihusisha na uuzaji wa keki, lakini pia anatangaza kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano kwenye WhatsApp status, akishamuuzia mteja wake keki anatangaza pale kupitia kwenye WhatsApp, bwana kuna keki hivi na hivi na hivi na hivi, lakini pia muonekano wa keki zake, namna ambavyo zimekuwa zikionekana, na sio WhatsApp tu, lakini pia kupitia kwenye Instagram. Yeye anaitwa Farida Rajab Mkumba. Twende tukamsikilize kwa upande wake, anatumiaje fursa za mitandao ya kijamii katika mlengwa wa kibiashara.
Kwa majina naitwa Farida Rajabu Mkumba, naishi Ihumwa, Dodoma. Najihusisha na uokaji wa keki na upishi wa bites mbalimbali. Biashara hii nimeianza mnamo 2019 mpaka sasa, nashukuru Mungu inafanya vizuri, na kupitia mitandao ya kijamii imenisaidia kuwa kama fursa kwenye biashara yangu, maana kupitia mtandao wa Instagram, WhatsApp na Facebook imekuwa kama fursa kwenye biashara. Mfano, akaunti yangu ya keki inaitwa Ziza Cakes. Akaunti hiyo naitumia katika kutangaza bidhaa zangu, ambapo ninaposti keki mbalimbali, bites ambazo ninazitengeneza. Hiyo inanisaidia kupata pia mitandao ya kijamii inanisaidia, imekuwa fursa kwenye biashara yangu, maana ninajifunza kupitia wapinzani. Mfano, kuna mtengeneza keki mmoja anaitwa Kidoti Keki. Yule dada anafanya vizuri sana kwenye kutengeneza keki. Huwa namwangalia yeye na anakuwa kama anani-influence zaidi na mimi nakuwa nafanya vizuri. Pia mitandao ya kijamii imekuwa fursa kwangu, maana nafikia wateja wangu kwa ukaribu na naweza kuwapa huduma. Mfano, unakuta mteja anakupa comment labda badilisha hiki, ongeza hiki, vile ninavyowajibu nakuwa nawapa huduma kwa urahisi na biashara yangu inakuwa. Pia inanisaidia kuwafikia wateja wengi kupitia influencers mbalimbali.
Mitandao ya kijamii inanisaidia mimi binafsi kwenye kutangaza biashara yangu, kwa sababu kupitia mitangazo ya kijamii inakuwa rahisi kwangu kuonyesha kazi zangu jinsi ninavyofanya. Mfano, naweza nikatengeneza keki before nikapost na after jinsi ilivyokuwa nikapost, kwa watu wanakuwa wanaona jinsi ninavyotengeneza keki. Pia mitandao ya kijamii imenisaidia katika kutangaza biashara yangu kwa sababu inaniongezea uaminifu kwa watu. Vile ninavyokuwa na post keki mara kwa mara Instagram, Facebook, WhatsApp, wateja wangu wanakuwa wanapata uaminifu na wanakuwa wananiona mimi najali mawasiliano nao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Pia mitandao ya kijamii imenisaidia katika kupata feedback kwa wateja wangu. Mfano, nikamtengenezea mtu keki na kaja akacomment pale akanipa feedback, dada, keki yako ilikuwa nzuri nini. Hiyo inakuwa inanipa nguvu ya kufanya vizuri na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Pia mitandao ya kijamii imenisaidia kupata wateja wengi sana bila kutumia matangazo ya gharama, labda niende kwenye TV nitangaze nauza keki za keki iko Dodoma nini, lakini mwenyewe naweza nikafanya kupitia mtandao wangu wa kijamii na biashara yangu ikakuwa vizuri zaidi. Pia mitandao ya kijamii imenisaidia mimi katika kujibrand mimi mwenyewe, kujikuza, na kitu ambacho ninakizingatia katika kujibrand ili biashara yangu iwe vizuri kwenye ukurasa wangu, huwa nina muonekano wangu kwanza wa Instagram unakuwa na muonekano mzuri, labda naweka picha nzuri za kuvutia, napiga picha keki nzuri, watu wanaona, inanisaidia vizuri kukuza. Pia jina la akaunti yangu, you know, it sounds good, Ziza Cake, hiyo inanisaidia kufanya vizuri mitandaoni huko. Pia kuwa na maudhui ambayo yanavutia kwenye biashara. Mfano ukiwa una hivi mimi ninavyotengeneza keki, maudhui yangu yanakuwa yanavutia. Mfano naweza nikaweka behind the scene vile ambavyo unavyotengeneza keki. Unaona, natengeneza keki vizuri, naonyesha behind the scene, nafanya vizuri, inakuwa inaenda poa. Tutumie vizuri mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imekuja, ukitumia vizuri inakuwa fursa kwako, ukitumia vibaya inakuwa mbaya kwako. Kama mimi nimeamua kutumia mitandao ya kijamii kama fursa kwangu kuposti keki hivyo, nashukuru Mungu kwa kweli, maisha yanaenda, tunafanya poa.
Huyo ni Farida Rajab Mkumba na ametueleza namna ambavyo yeye binafsi amekuwa akitumia mitandao ya kijamii katika biashara yake ya kuuza keki. Moja ya kitu kizuri ambacho ameeleza hapa na nimemwelewa ni kuhusiana na kujibu komenti za wateja. Ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana ili pia kutengeneza uaminifu, lakini pia kingine ni swala la mapendekezo ya kitu chochote kile ambacho wateja wanakuwa wamekuambia. Unajua kuna mteja pia anaweza akachukua bidhaa yako, lakini yeye akawa anajua zaidi kuliko hata wewe ambaye unafanya. Lakini inawezekana ni swala la muda tu, pengine yeye ana muda pia kuweza kufanya kitu ambacho wewe umekuwa ukifanya. So inawezekana akawa amekupa comment ambayo itakuja kukusaidia kwa namna moja ama nyingine pia katika kazi zako ambazo utakuwa unazifanya. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo kitendo cha kufanya unajibu comment ya mteja na watu wengine pia ambao wanakuwa wamekutafuta kutokana na biashara yako ambayo umekuwa ukifanya, inasaidia kutengeneza uhusiano mzuri, lakini pia inakuwa na engagement nzuri sana kati ya wewe na wateja wako na kile ambacho wamekuwa wakifanya. Lakini sasa unaambiwa kwamba katika mbinu za kuweza kusimamia wateja mitandaoni, cha kwanza ni kujibu maswali ya wateja haraka kama ambavyo Farida ametueleza hapa. Wateja wao wanatarajia majibu ya papo hapo, yaani akiuliza kitu ajibiwe pale pale. Lakini kingine pia ambacho unatakiwa kukifanya ni kudumisha weledi. Hata pale ambapo unakuwa unakabiliana na malalamiko nini, unatakiwa uwe mweledi sana na usiwe ni mtu wa kupanic. Unatakiwa cool down, relax kidogo, ili pia aweze kuendana na wateja. Kila mtu na hulka yake, kila mtu na tabia yake. Kuna mwingine anaweza akawa anapitia hali ngumu, lakini akawa amekutafuta wewe, na wewe ukimjibu kwa kupanic, basi inawezekana ukampoteza kabisa. Lakini unaweza ukawahimiza pia wateja wako kutoa maoni na ushuhuda pia, ili kuweza kuongeza uaminifu wa biashara yako. Kwa maana kama zile shuhuda sasa ambazo wakishazitoa unaweza ukaziposti pia kwenye Instagram na ikakusaidia pia. And then again unaweza kuomba radhi na kutafuta suluhisho ikiwa mteja pia anakuwa hana furaha kabisa na huduma ambayo wewe umetoa. Kwa mfano, umemuuzia keki, labda keki kuna kitu ambacho hakikuwa sawa, au sio?
Unaweza ukamwomba radhi, atajua huyu mtu ni ana utu. So itamsaidia pia wakati mwingine kurudi kwako kwa wakati mwingine tena, kwa kile ambacho naamini kwamba wewe ni mtu ambaye una utu, lakini pia unauelewa na unajua ni kitu gani pia ambacho unakifanya, na sio tu kutokomea mtu umemfanyia kitu ambacho sio kizuri, umempa huduma ambazo sio nzuri, and then unaondoka moja kwa moja. So ukifuata mbinu hizi ambazo mimi nimekwambia hapa sasa hivi zinaweza zikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Tunaenda kuungana na Restuta Nyondo ambaye yeye pia amekuwa akitumia mitandao ya kijamii katika biashara ya kuuza viatu pamoja na nguo katika duka lake, ili pia atuambie kwa upande wake anawezaje kutumia mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara.
Kupitia fursa za matumizi ya mitandao, mimi binafsi nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kama sehemu mojawapo ambayo ninaweza kutangaza na kupata wateja wapya wa biashara zangu. Kwa maana kwamba hata kabla sijafungua ofisi nilianzia kufanya biashara mtandaoni kwa kuposti bidhaa. Baada ya kuposti bidhaa na kuweka bei na vitu kama hivyo, lakini baadaye nimekuwa nikipata wateja tofauti tofauti ambao ni wale wale watu ambao namba zao ninazo kwenye simu yangu. Kwa hiyo wamekuwa wakiview status wanaona. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaona akavutiwa na bidhaa ambayo umeiposti, baadaye akalipia au akakwambia niletee sehemu fulani. Baada ya hapo nakuwa tayari nimepata aidha mteja mpya au mteja yule yule wa kila siku ambaye pengine anaona status zangu mara kwa mara na akawa anavutiwa na bidhaa ambazo na post.
Okay, na binafsi imekusaidia kwa ukubwa gani mpaka sasa hivi kutokana na vile ambavyo umekuwa ukiposti hizo biashara zako kupitia kwenye WhatsApp status na sehemu zingine pia?
Binafsi imenisaidia sana. Siwezi kusema kwa kiasi gani, lakini ni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu imekuwa hata kama kwa mfano ofisini nimefungua ofisi na hakuna mteja labda amepita siku hiyo, lakini ninaweza kumpata mteja wa mtandaoni ambaye nimeposti bidhaa. Anaweza kuwa wa sehemu ninayoishi au anaweza kuwa, imerahisisha pia, unaweza kufanya biashara nje ya mahali unaishi. Kwa mfano nipo mkoa wa Katavi, lakini nina uwezo wa kupata mteja ambaye yupo Dodoma akapenda bidhaa ambayo ameiona labda sample nyingine, ukamtumia picha akachagua bidhaa na baadaye ukafanya naye biashara ya moja kwa moja, lakini hayuko sehemu ambayo unafanyia biashara. Kwa hiyo unaona faida kubwa, inaniongezea wateja ambao hata kama hawapo karibu, lakini ninaweza kuwahudumia.
Na wewe binafsi unazingatia nini hasa kwa mfano katika matumizi ya hii mitandao ya kijamii kwenye kuposti bidhaa na vitu vingine pia?
Ni kitu cha kwanza ninachozingatia kwanza ni ubora wa bidhaa yangu, lakini pili ni uaminifu, kwa sababu biashara kwa njia ya mtandao ni lazima uwe mwaminifu ili uweze kuendelea kupata wateja wengine, kwa sababu mtu mwingine hamfahamiani. Kwa mfano kwa sasa hivi labda WhatsApp ina ile option ya kukufanya wewe utag labda magrupu ambayo unayo kwenye simu yako. Ukitagi kuna mtu ambaye hakufahamu, hana namba yako ya simu, lakini anaweza akaona kile kitu ambacho wewe umekiposti. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza nakizingatia ni ubora wa bidhaa, lakini cha pili nazingatia uaminifu, kwa maana kwamba huyu mtu akihitaji, akinipa oda, nikimfikishia kitu kwa uaminifu na amenilipa pesa yake, maana yake nitakuwa nina uwezo wa kumhodhi huyu mteja akabakia kuwa mteja wangu. Lakini kingine nazingatia pia ubora wa picha, kwa sababu tuna posti, mtu anatakiwa avutiwe na kile unachokiposti. Na kingine sasa hivi tunatengeneza hata maudhui mbalimbali ya kumvutia, anaweza kufurahisha, lakini lengo ni kumvutia na kumshawishi mteja.
Na unahisi kwa mtu ambaye hatumii kabisa hii mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuhype biashara yake na kueleza ni nini ambacho anafanya, unadhani kuna chochote kile ambacho anakosa pengine nyinyi mnakipata?
Of course kuna vitu ambavyo anavikosa. Kwa mfano tuseme kwamba huyu mteja ana ofisi yake ama ana duka lake. Pale dukani wanaopita watu kila siku Hauwezi kufananisha na mtu pia ambaye yuko mtandaoni. Kwa hiyo anaweza akawa anapishana na wale wateja ambao wapo mtandaoni. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la baadhi ya aina fulani ya wateja ambao hawapendi sana kuna watu ambao hapendi kutoka, kuna mtu ambaye yuko busy na kazi, hapati nafasi ya kwenda labda sokoni, kupita madukani. Kwa hiyo huyu mteja anakuwa anapishana naye. Ni mteja ambaye pengine ameshazoea kufanya kila kitu kukifanya kwa njia ya mtandao. Wapo wateja wa aina hiyo, maanake akiona bidhaa mtandaoni anafanya oda, analipia, anajua atafanyiwa delivery, atapelekewa mpaka mahali alipo, awe ofisini awe nyumbani, maanake inamrahisishia yeye kuacha ile kuzunguka kwenda huku kwenda kule. Na asilimia kubwa wateja wengi kwa sasa wamehamia kwenye mitandao, wananunua vitu kwa njia ya mtandao kuliko kwenda kwenye maduka.
Haya bana, huyu ni Restuta Nyondo ambaye amezungumza kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akitumia mitandao ya kijamii katika kutangaza biashara zake na vile ambavyo imekuwa ikimsaidia. Unaweza kutuandikia pia hapa kwa upande wako, unatumiaje mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba kile ambacho unakifanya ili pia uweze kupata wateja wengi zaidi. Tuandikie kupitia nambari ya simu ambayo ni 0718 511 924. Again 0718511924. Na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X nasomeka Dodoma FM Radio. Nenda pale tuandikie ujumbe wako. Kemi amekuwa akitambulika hivyo, yeye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, na muziki ni biashara siku hizi. Vile ambavyo utafanya kazi nzuri na kujitangaza ndivyo ambavyo utapata nafasi ya kuweza kupata wafuatiliaji wengi katika kazi zako. Yeye anatumiaje mitandao ya kijamii katika fursa za kibiashara kwa muktadha wa muziki?
Naam, bwana, kwa upande wangu tunapoongelea mitandao kwenye jinsi ya kuitumia ili kubrand kazi na kwenda viral, ni sehemu pekee ambayo mtu unaweza kutumia. Ukitumia vyema unaenda mbali sana, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamiliki smartphones na dunia inaenda kwa kasi sana, kwa sababu mitandao ndio hivyo nini, kila mtu ana smartphone. Kwa hiyo mitandao hii hapa tunavyotumia, wengi wetu huwa tunaingia bila hata mipango mahususi, lakini ukiwa na mpango, kwa mfano unakuwa na muda fulani wa kuposti. Haya, kwenye kuposti unazingatia muda ambao watu wengi wanakuwa online, ya sasa ni usiku, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, watu wengi, watu hawalali, wako mtandaoni tu, sawa. Halafu kuna kitu kingine kwenye mitandao huwa kuwa kipo, inabidi tu tunakizingatia ni ambacho na mimi huwa mara nyingi nakizingatia ni kwamba unapotaka kuposti kitu, yani usiposti kitu alafu unatoka. Yani inabidi kwanza unaingia mtandaoni, unazurura mule, haya unaposti, na baada ya kuposti tena unaendelea kuzurura mule ndani, yani tu usiposti na kutoka. Yani ili TikTok, hata kama ndo TikTok au ni wapi, inabidi wewe wanaona kwamba na wewe upo ni mshiriki, sio tu unaposti kitu na kutoka. Yani jitahidi unaingia dakika 15 kabla hujaposti kitu na dakika 15 baada ya kuposti kitu unakuwa una comment kwenye madude ya watu na wewe una nini, una like, una nini, sawa, kitu kama hivyo. Kitu kingine ni kuzingatia quality. Najua sasa hivi watu wanataka kitu kizuri, quality ya kitu, quality ya muonekano, unaona? Ni kitu ambacho cha kuzingatia sana ili kiende viral. Maana watu sasa hivi watu kitu kama kimewekwa tu ovyo ovyo hivi watu wana scroll scroll, vitu viko vingi. Kitu kikivutia ndio watu wanaweza kukifuatilia sana sana na sana na sana. Pia ni kuwa na mwendelezo wa kuposti. Japo maisha ndio hivyo, changamoto unakosa bando sometimes, lakini kwa sababu umejizatiti kwenye kazi yako, inabidi uwe na mwendelezo. Ukiposti leo, yani unaweka masaa kuposti ni saa ngapi? Kama ni kila siku usiku unaposti, kila siku saa 4 unaposti posti ngapi? Kama ni tatu unaziandaa, ile mchana unaziandaa, yani isipite wiki hujaposti. Unaona, na ndio kitu ambacho kinatukosti wengi sana. Utakuta unaposti kitu leo hadi mwezi ujao, kwa sababu nini? Labda umekosa sijui muda sijui ni nini, lakini kwa sababu wewe ukiamua kujizatiti kwenye kazi yako, unaweza ukawa unafanya kazi kama hivyo, yaani unaweka continuous posting, yani unaposti kila muda kila muda kila muda, hivyo tu ndo naweza kusema unaweza kutumia mtandao ili kujibrand Na hivyo, kwa sababu sasa hivi dunia ipo kasi sana na mitandao, watu wengi wana smartphones. Yeah.
Kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao pia hawatumii kwa mlengo wa kibiashara, kwa maana kama kujitangaza, lakini pia wamekuwa wakiona biashara kupitia mitandao na wakati mwingine pia wamekuwa wakishawishika, wao wana mitazamo gani kuhusu kutumia mitandao ya kijamii katika muktadha wa fursa za kibiashara? Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kinafahamika kama UDOM. Wao watuambie kwa upande wao namna ambavyo wanaweza kutumia mitandao ya kijamii katika fursa mbalimbali za kibiashara.
Kwa majina naitwa Rehema Zingizi. Mitandao ya kijamii ina fursa kubwa sana na mchango mkubwa katika kukuza biashara. Jambo la kwanza kabisa inatusaidia kutangaza biashara zetu. Kwa mfano kwa kutumia mitandao ya kijamii na platforms mbalimbali kama vile Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp. Kwa njia ya status, mtu anaweza akaposti biashara yake na kuibrand katika njia mbalimbali kulingana na ile content ambayo yeye anaitaka au aina ya biashara yeye ambayo anaifanya. Kwa mfano, labda mtu anatangaza biashara ya kusuka, kwa hiyo inabidi aonyeshe mitindo mbalimbali ambayo anasuka watu ili watu waweze kuamini kwamba kweli huyu anasuka mtindo huu na huu. Kwa hiyo inawavutia zaidi wateja kuendelea kumfuata na kuvutiwa na kazi yake zaidi. Kwa hiyo hapo inakuwa imetusaidia sana katika kutangaza biashara. Jambo lingine la pili, tunawasiliana na wateja moja kwa moja. Mitandao ya kijamii inatusaidia kuwasiliana na wateja moja kwa moja, tofauti na hapo mwanzo mpaka mteja aanze kutafuta bidhaa ambayo anaitaka, unakuta sometimes anakosa. Kwa hiyo lakini kupitia mitandao ya kijamii inatusaidia kupata vile vitu ambavyo tunavipenda, vitu mbalimbali, watu wanaposti, wanatangaza biashara zao. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii watu wanaweza kuwasiliana moja kwa moja, muuzaji na mnunuaji. Kwa mfano, kwa njia za DMs, mtu anaweza akaposti biashara yake, mtu akauliza ni shilingi ngapi, aka reply yule muuzaji akamwambia ni bei fulani hivi na hivyo, akaongea vizuri na wakaelewana kabisa. Kwa hiyo inajenga uaminifu mkubwa na watu kuongeza wigo wa maendeleo katika sayansi na teknolojia.
Kwa majina anaitwa Mustafa Selemani. Mitandao ya kijamii nafasi yake kubwa katika swala zima ama nyanja zima ya biashara. Mitandao ya kijamii inasaidia kwenye kwanza, jambo la kwanza, kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukapata bidhaa kwa bei rahisi na mahala popote kwa muda husika. Maanake naweza nikaagiza bidhaa kutoka China ikanifikia Dodoma nilipo kwa bei rahisi na ambayo nitaweza kufanya na mimi kama nataka kufanya biashara zaidi nipate faida. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii tunapata bidhaa kwa muda mwafaka na kwa kiasi kidogo.
Kwa majina naitwa Benchido. Mitandao ya kijamii kiujumla inatusaidia kukuza biashara zetu kwa namna moja ama nyingine. Kimfano, kupitia mitandao ya kijamii inakusaidia biashara yako iende viral, iwafikie watu wengi zaidi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kupitia hivyo inasaidia kukuza soko kwa sababu bidhaa zako zinakuwa zinafahamika na watu wengi, na kupitia hivyo unaweza ukapata faida na mambo kama hayo.
Kwa majina naitwa Nihani Wahabi. Asante. Kama tunavyojua kwa muda tulionao sasa hivi ama kwa karne tuliopo sasa hivi, mitandao ya kijamii inasaidia katika mambo mengi. Kwa mfano, mimi naweza kukuza biashara yangu au soko langu la kibiashara, pia ushindani wa kibiashara kupitia mitandao, kwa kuonesha watu mbalimbali kwa eneo kubwa la watu kwa muda mmoja, kwa sababu tunajua mitandao na mtu anaweza akawepo mtandaoni huyu na yule na yule kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nitakapoweza kuonesha biashara yangu kwa wakati huo, watu wengi wanaweza wakaipata kwa muda mmoja. Kitu kingine pia, mitandao Inaweza kukuza biashara yangu kwa kupata bidhaa bora na yenye bei ndogo, kwa sababu mitandao inaweza kunionyesha nchi fulani au mahali fulani wanauza bidhaa fulani kwa bei fulani, na nikaona kabisa material haya na haya yana utofauti, lakini nikayapata kwa bei ndogo kwenye sehemu moja, lakini nyingine ikawepo na bei kubwa pia.
Kwa majina naitwa Masanja Emmanuel Lambo, ni mkazi wa Dodoma. Kuna faida nyingi au umuhimu ambao mitandao ya kijamii inachangia katika mwendelezo wa nini ya biashara. Kwa mfano, mitandao ya jamii inaweza ikasaidia katika kupanua soko la biashara yako katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano, unapata wateja wengi, unatangaza bidhaa zako kupitia hiyo hiyo mitandao ya jamii, inakusaidia wewe unapata wateja wengi pamoja na kupanua soko katika kufahamisha uwepo wa bidhaa yako katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Mi naitwa Tobias Mgimwa. Mimi kwa upande wangu mitandao ya kijamii katika upande wa biashara nimetumia fursa kubwa sana kuhakikisha napata fedha kupitia hii mitandao yangu. Kwanza kabisa, mtu yoyote ambaye akihitaji niweze kuposti posti yoyote ile inayomhusu yeye na biashara yake, lazima niweze kumtoza hela. Yes, lazima nipate fedha kutokana tu na ile bidhaa yake ambayo nataka mimi niweze kuposti. Nimekuwa nikifanikiwa pia kuweza kufanya kazi na makampuni makubwa ambayo pia amekuwa akinilipa pesa nzuri tu ambayo yani inanisaidia pia kiuchumi kwa upande wangu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kwa upande wangu nimekuwa nikiwekeza huko kuweza kupost matangazo ya watu na nimekuwa nikipata fedha kwa sababu tu ya followers wangu wapo wengi, pia kuna wafuasi wengi ambao pia wananifuatilia kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo hivyo imekuwa rahisi kwa upande wangu kuweza kuingiza pesa kutokana tu na hii mitandao yangu ya kijamii, na hasa hasa natumia sana mtandao wa Instagram ambao huu ndo nautumia sana kidogo pia na Facebook. Katika kujibrandi hasa hasa nazingatia aina ya posti ambazo mimi huwa naziposti. Si posti posti tu ovyo ovyo picha. Kwa naangalia kitu nachokiposti kina umuhimu gani kwa wakati huo. Hii ni mojawapo ya njia ambayo mimi ya kujibrandi kuhakikisha na kuwa bora na wa kitofauti. Kwa hiyo nazingatia content ambayo naipost kwa wakati husika. Kama sasa hivi ni wakati wa kuposti kitu fulani, na posti kwa sababu fulani, si posti posti hovyo hovyo, bado tu nionekane nimeposti. Hapana, na posti kwa sababu nikiposti, yes, hivyo. Kwa hiyo nazingatia aina ya posti na sio mara kwa mara unatakiwa uweze kuposti kwenye mitandao. Kwa hiyo hii pia imekuwa ikinisaidia mimi kuweza kubrand pia akaunti yangu iweze kuwa na utofauti. Asante. Jina tu la kwangu mimi na kazi ambayo naifanya ni brand kutosha kabisa ambayo inanifanya niweze kutangaza biashara yangu au biashara yoyote ile pale kupitia akaunti yangu ya Instagram. Hata nikiwa na andaa shows za wasanii nimekuwa nikitumia mtandao huu, mitandao yangu yote ya kijamii kuweza kutoa taarifa kwamba bwana, mimi na jambo langu hili na hili. Nimekuwa nikiandaa tour za utalii pia, nimekuwa nikitumia mitandao yangu ya kijamii kuweza kuwajuza wananchi kwamba bwana, nina jambo langu hili na hili. Kwa hiyo hii imekuwa sehemu mojawapo ya mimi kuweza kutangaza biashara yangu. Kwa hiyo hizi tour ambazo naandaa, matamasha ambayo huwa naandaa, imekuwa chachu kwa upande wangu kuweza kunisaidia kuweza kupata kipato, kwa sababu nikiposti watu wanaona, wananunua ticket. Kwa hiyo imekuwa ikinisaidia kwa namna hiyo.
Haya bana, hao ni baadhi ya wanafunzi kutokea katika chuo kikuu cha Dodoma ambacho kimekuwa kikitambulika kama UDOM. Wamezungumza kwa upande wao na wameeleza kwa uelewa wao namna ambavyo wanaweza kutumia Mitandao ya kijamii katika mlengo wa kibiashara, lakini pia ukatumia kama fursa. Siku hizi tumekuwa tukiona pia kuna baadhi ya wanafunzi ambao wapo katika ngazi ya vyuo mbalimbali, inawezekana ikawa ni vyuo vikuu au pia chuo cha kati, namna ambavyo wamekuwa wakitumia pia mitandao ya kijamii pia inawezekana ikawa ni katika biashara, lakini pia kuelezea kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Kuna wengine pia wamekuwa wakifanya muziki, kuna wengine wamekuwa wakifanya biashara, lakini pia kuna wengine wamekuwa ni kama tunasema motivation speakers. Lakini wakati wapo vyuo vikuu wanaonekanaje? Ni kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii. Swali la msingi kwa kwamba sasa hivi unaisikiliza Micharazo Time ya Dodoma FM Radio. Tumekuuliza tu kwamba unatumiaje mitandao ya kijamii katika fursa mbalimbali za kibiashara. Unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710 666984. Muda usio mrefu nitakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao umeandikia kupitia nambari hiyo ya simu ambayo ni 0710 666984. Kumbuka leo kupitia kipindi hiki tulikuwa tunazungumza kuhusiana na, kwa wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza Micharazo Time ya Dodoma FM Radio, ni kwamba fursa za kidijitali, lakini tukiwa tumelenga katika kutumia mitandao ya kijamii kwa biashara na kuweza kujenga jina, kwa maana kama branding, vile ambavyo umekuwa ukitumia pia inakusaidia kuweza kutengeneza jina na inakusaidia pia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Haya bana, baadaye baadaye hivi nitakuja kwa ajili ya kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa kupitia Micharazo Time. Mimi naitwa Benny Beti na hii ni Dodoma FM Radio.
Vijana wa sasa si wa jana, dunia iko mtandaoni. Je, wewe uko wapi? Kupitia internet unaweza kujifunza ujuzi mpya, kutengeneza fursa za kazi, kujitangaza na kujiendeleza kibiashara na kuunganishwa na dunia nzima.
Je, unajua vyanzo sahihi vya kupata taarifa kupitia internet? Unajua internet inaweza kukuunganisha na dunia?
Kuhusu umuhimu wa matumizi ya internet, usikose kusikiliza kipindi cha Micharazo Time kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 jioni hadi saa 3 usiku hapa 98.4 Dodoma FM.